Hana ubavu kama tulionao sisi. Kuna mtu ukimwona.
Mkandarasi huyu ili aweze kufanya kazi kikamilifu na kwa weledi anahitaji ushirikiano wa wananchi. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwaomba sana wananchi tumpe ushirikiano mkandarasi. Lakini vile vile niendelee kukemea na kuwaomba viongozi wetu, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya huko hapa na viongozi wote nchi hii yetu ya Tanzania, mikoa yote na wilaya zote, kumekuwepo na uhujumu wa mali za alama za barabarani. Tusiache TANROADS peke yake kana kwamba barabara hizi ni za TANROADS. Barabara hizi ni za Watanzania wote. Tunapoweka alama za barabarani ni kwa ajili ya manufaa sisi wote wa Tanzania. Kwa hiyo niwaombe wananchi muwe sehemu ya ulinzi ya hawa wahalifu wachache ambao wanahujumu alama za barabarani kwa kung'oa na kwenda kuziuza kama chuma chakavu. Niwaombe sana, mtakapokuwa mnaona watu hawa wachache ambao wanahujumu miundombinu ambayo inatugharimu mabilioni ya pesa kwa ajili yetu sisi wa Tanzania, tutoe taarifa kwenye vyombo vya ulinzi ili watu hawa waweze kuingia kwenye mikono ya sheria na kuchukuliwa hatua. Niwaombe waheshimiwa wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya tushirikiane katika hili pamoja na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Tunatumia gharama kubwa sana kuweka alama hizi za barabarani ili wananchi wetu wawe salama wanapokuwa barabarani kwa kuangalia alama na onyo ambazo.
Leo hapa tulipo, angalau Magu inaanza kubadilika. Tuna keep left yetu pale ambayo imetengenezwa vizuri kabisa kuelekea Kwimba, na hapa nilipo ninafahamu kwamba tenda ya kutengeneza kilomita 10 kwenda Kwimba iko kwenye mchakato. Nimeshatangaza, wakati wowote mnaweza kupata mkandarasi. Kwa hiyo Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anaendelea kutupa fedha nyingi kwa ajili ya kuboresha barabara katika wilaya yetu ya Magu. Lakini marekebisho makubwa yamefanyika kwenye barabara yetu hapo kwenye daraja letu la Simiyu. Daraja hili ni kiunganishi cha nchi zinazozunguka Ziwa Victoria, kwa maana ya Kenya mpaka Rwanda. Watu wakitokea Kenya wanapita hapa, wanakwenda Kisesa, wanapita Usagara, wanakwenda Rwanda. Sasa mmekwisha saini mkataba wa kutengeneza kwa njia mbili ambazo litakuwa sasa imara kuliko njia moja iliyoko hapa. Pigeni makofi kwa serikali ya awamu ya sita.
Mkandarasi aliyeshinda tuzo baada ya kuingia kwenye mchakato wa manunuzi pia ni kampuni yetu ya kizalendo inayoitwa Mumangi Construction Company Limited ya Tanzania, na ujenzi utajengwa kwa gharama ya shilingi bilioni 11.39. Mheshimiwa Waziri, ujenzi wa daraja hili pamoja na barabara unganishi utazingatia matakwa ya kimkataba na muda wa ujenzi wa miundombinu hii ni miezi 18. Mheshimiwa Waziri, nikuhakikishie kuwa sisi TANROADS tutasimamia vizuri ujenzi wa daraja hili pamoja na barabara zake unganishi, na tutajitahidi kuhakikisha kwamba chini ya usimamizi wa mhandisi wa mkoa kwamba ujenzi wa daraja hili ukamilike katika muda wa mkataba uliopangwa. Mwisho kabisa, Mheshimiwa Waziri, kutokana na maelekezo yako ya mara kwa mara kwamba tuhakikishe kwamba ujenzi wa miundombinu unatumia wataalamu wetu wa ndani pamoja na wakandarasi wetu na wahandisi waelekezi, daraja hili la Sukuma ni kielelezo kuwa limesanifiwa na litajengwa na wataalamu wetu wa ndani, makampuni ya ndani ya kihandisi.
Na mkandarasi, hebu simama tukuone tena. Nikupongeze kwa namna ambavyo unafanya kazi nzuri na.
Na sifa ya utendaji wako inakutangulia. Hata nilipokuwa mkoa wa Mara niliona unapongezwa. Nimekuja hapa Magu naona unapongezwa. Mnanipa nguvu, mnampa nguvu Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ameelekeza Wizara ya Ujenzi tuandae local content strategy ya kusaidia makandarasi wazawa. Sasa nyinyi mnakuwa mfano kwa makandarasi wengine wazawa. Hongera sana. Kwa matarajio yangu, miezi 18 ambayo tumekupa kwa mujibu wa mkataba, utasimamia daraja hili la mita 70 pamoja na kilomita 2.3 za kuunganika na daraja ziweze kukamilika ndani ya muda ili wananchi wa wilaya ya Magu waweze kupata huduma hii ya miundombinu.
Barabara hii kwa sababu inaunganisha Kwimba pamoja na Magu, maana yake inatuunganisha pia hata na mkoa wa Shinyanga. Maana yake ukishafika Kwimba tayari umeshafika Shinyanga. Kwa hiyo tunakushukuru wewe binafsi, mtendaji mkuu pamoja na wataalamu wote kwa kuona umuhimu wa daraja hili hasa katika kipindi hiki cha mvua, ambapo sisi wilaya hizi mbili Magu pamoja na Kwimba tumeshuhudia madaraja mengi pengine yakijifunga kwa muda na barabara kushindwa kupitika. Uamuzi wa kusaini leo mkataba wa ujenzi wa daraja hili lenye urefu wa mita 70 na zile barabara unganishi kilomita 2 utakuwa ni wa manufaa sana kwa wananchi wetu katika shughuli zao za uzalishaji mali. Na hili ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Naomba tumpigie makofi mengi sana Dr. Samia Suluhu Hassan. Bila kusahau mbunge wetu Mheshimiwa Kiswaga ambaye kwa hakika anaitendea haki ilani ya Chama cha Mapinduzi. Tumpigie makofi na yeye. Mheshimiwa Waziri, sisi wana Mwanza tunajivunia utendaji mzuri wa Wizara ya Ujenzi chini yako, mtendaji mkuu wa TANRORD, bila kusahau meneja wetu wa TANRORD mkoa wa Mwanza. Wanafanya kazi nzuri sana. Barabara zetu zote hata zile ambazo zimejengwa kwa kiwango cha changalawe zinapitika mwaka mzima.
Kwanza kabisa tunamshukuru Mama Mheshimiwa Rais Dr. Samia kwa kuelekeza wizara husika kuweza kupatia wakandarasi wazawa kutekeleza hii miradi. Na sisi kwa nafasi ambayo tumeipata tunaahidi tutatekeleza kwa wakati, lakini pia si kwa wakati tu, bali pia kwa kiwango ambacho kinatarajiwa. Ni matumaini yetu kama hali ya hewa itaenda vizuri, tutakamilisha hii miradi kwa wakati na wananchi wataepukana na adha ambayo wanakumbana nayo sasa hivi katika kukatisha kwenye huo mto na kwenye daraja la Simiyu. Tunashukuru sana pia kwa Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi pamoja na timu yake ya TANRORD kwa kuiamini kampuni ya Mumangi Construction kuweza kuipa nafasi ya kutekeleza mradi huu wa ujenzi wa hili daraja. Sisi ni watendaji, kwa hapa siwezi kusema mengi sana, lakini ni waombe wananchi wasubiri utendaji wetu.